Ambapo hadi kufikia tarehe 30 mwezi Juni 2023 halmashauri zimefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 49 na milioni 888 558 371.5 sawa na asilimia 105 percentage katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na ruzuku kutoka serikali kuu bilioni 47. Sekta ya elimu ya awali ya msingi ningesema tu nisome kwa maana kwamba mkoa ulipokea bilioni 12.108 471, ambapo kupitia serikali kuu fedha zilizopokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo endapo upande wa elimu ya msingi bilioni 3 na milioni 84. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uwekezaji wa ilani ya uchaguzi kupitia sekta ya kilimo hasa eneo la miradi ya umwagiliaji, mkoa wa Mbeya umetengewa shilingi bilioni 98 milioni 341 kwa ajili ya miradi 8 ya umwagiliaji. Mpaka sasa mkoa umepokea shilingi bilioni 11 milioni 594 ili kutekeleza miradi hiyo. Jumla ya tani zilizosambazwa za mbolea ni tani 58.6. Haya ni mafanikio makubwa, na mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa inayotumia mbolea zaidi kuliko mikoa mingine.
Sisi ni kitu kimoja. Chama ndio policy maker, serikali implementers. Hatuna sababu ya kukimbiana. Chama kisukume utekelezaji wa ilani yake kwa ajili ya future yake, na watekelezaji wa miradi mtekeleze kwa mapenzi na uzalendo mkubwa, mkiamini kabisa kwamba uwepo wetu unategemea sana uwepo wa CCM madarakani, kwa sababu kila mmoja atakapoingia madarakani ana muundo wake wa serikali na ana mipango yake. Muundo huu ulioko sasa ndio sera ya Chama cha Mapinduzi ambao umetengeneza mazingira yote hayo, uwepo wa EWURA, uwepo wa TASAF, uwepo wa nini, kwa sababu CCM ipo. Wakija wengine watakuja na mambo yao. Kwa tushirikiane kutekeleza yale ambayo yanakuja, kwa sababu kesho yetu inatuhusu sisi sote. La mwisho ni nidhamu, na nidhamu hii, mwenyekiti, ni ya pande zote mbili. CCM sio nyapara, CCM sio kiranja. Viongozi wa chama tunapokwenda kusukuma utekelezaji wa ilani, tujue kabisa kwamba tunakwenda kushughulika na viongozi wenzetu walioaminiwa na wanadhamana kama ambavyo sisi tunavyodhamana za kisiasa. Lugha na approach yetu lazima ireflect haiba ya kiuongozi.
Pongezi ya wajumbe wote wa halmashauri kuu ya mkoa, kwanza kwa usikivu wenu, kwa utayari wenu, lakini kwa michango yenu. Nafikiri imeleta faraja na tija kwa wataalamu wetu, kwa viongozi wetu, na imejenga mahusiano mazuri kwa siku za leo na za usoni. Huko nyuma tulikuwa tunaogopana, ndugu wajumbe, tulikuwa tunaogopana, wataalamu wanaogopa viongozi wa chama, viongozi wa chama wanaogopa wataalamu, lakini leo inadhihirisha kabisa jinsi ambavyo tunatakiwa tujenge mahusiano mazuri kati ya chama na serikali. Wote tunajenga nyumba moja, wote kwa ajili ya Tanzania, wote kwa ajili ya kupokea hela zinazoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. Ninyi mkisimamia vizuri ndo afya ya mkoa na ndo afya ya chama chetu, na sisi tukiwasimamia vizuri ndo ajenda nzima ya maendeleo ya mkoa mzima inatimia. Kwa tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba dhamira yetu ya dhati ya kuitengeneza Mbeya tuitakayo inatimia, kwamba ninyi kama watekelezaji na sisi kama wasimamizi tunaimba wimbo moja kuisimamia miradi yote inayoletwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Thamani yake ya utekelezaji inalingana na fedha iliyoletwa. Ndio itakuwa jambo la busara sana. Tunakwenda huko, fedha zimewekwa, hakuna fedha yote ambayo haijapelekwa kwenye miradi, imepelekwa zote kwenye miradi, lakini miradi mingine inasuasua, miradi mingine inajengwa chini ya kiwango, miradi mingine inachelewa kuisha. Malalamiko hapa na pale, nafikiri kupitia kikao hiki itatusaidia kuitengeneza hiyo miradi itimie kwa wakati na tuisimamie vizuri, kwa sababu.